Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia sifa na utukufu na heshima, kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliyetufanya na wewe ndiye uliyetuweka hapa duniani kwa ajili ya kusudi maalumu uliolikusudia katika mpango wako wa kutawala dunia kupitia mwanadamu au kupitia mtu. Na mtu huyo ni wewe uliyemuasisi, uliyemuumba, uliyemfanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili aweze kukuwakilisha kama balozi na wakili mzuri wa siri za Mungu. Asubuhi ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako, ninajikabidhi mikononi mwako, najitoa wakfu na nikimweka mtangazaji wa zamu mikononi mwako pamoja na msikilizaji wangu popote pale walipo, na anga la Kahama na anga la Tanzania. Bwana wa majeshi, tamalaki katika anga la uweza wako, ili ujulikane kwamba wewe ni Mungu unayetisha, unayeogofya, na kila mwenye pumzi akuhofu wewe, maana mamlaka yote ya uhai wa mwanadamu iko chini ya mamlaka yako. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuonekana kina nguvu mbele ya nguvu zako, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, na unatushauri kupitia neno lako ambalo tunakwenda kujifunza asubuhi ya leo. Ninaiweka Tanzania mikononi mwako pamoja na Watanzania wote na viongozi wa serikali na vyombo vya dola pamoja na taasisi zake. Kila mahali ambako kuna utawala wa sheria, utawala wa kiserikali, kuanzia ngazi ya kijiji, kitongoji, mpaka mtaa, mpaka kwenye makao makuu ya nchi. Bwana, tamalaki juu ya anga la uweza wako, ili wanadamu wote wajue ya kwamba wewe ni Mungu, na kila ulimi ukiri ya kwamba wewe ni Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, ninaomba katika jina la Yesu, amen. Basi mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ametupa fursa au nafasi nyingine ili tuweze kwenda pamoja. Nimekuwa katika wakati mzuri nikiweza kufundisha nguvu ya neno la Mungu, nikiweza kufundisha jina la Yesu lilivyo na nguvu, na ndiyo neno la Mungu lililokuja likatumwa hapa duniani ili kuja kutimiza mapenzi ya Baba yetu anayeishi katika utawala wake kwenye kiti chake cha enzi. Maana bila neno la Mungu hatuwezi kuishi. Na hata mafundisho ya alfajiri katika kipindi cha Pata Ufahamu tumeona jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza likaumba vitu, likaumba viungo vyako vilivyokufa. Kwa hiyo neno la Mungu lina faida, na yeye ndiye anayetufundisha kama anavyosema, ni mimi nikufundishaye ili uweze kupata faida. Kwa hiyo unapojifunza, tarajia kupata faida, aidha faida ya afya yako, faida ya mwili wako, faida ya roho yako, faida kwa ajili ya kizazi chako, na kwa faida kwa ajili ya taifa lako. Kwa hiyo Mungu anataka tujifunze, na Mungu anatufundisha kwa sababu tuweze kujua kile ambacho anataka kutufundisha. Tunapojifunza, kwa kuwa yuko mwalimu anayetufundisha, basi tutafuzu. Mitihani ambayo itakuja katika maisha tutaweza kuishinda. Ndio maana Mungu ametupa fursa ya kipindi cha kifungua kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili tupate ufahamu, tujipatie faida. Na somo la leo linasema ota neno la Mungu. Kwa nini tuote neno la Mungu? Kumekuwa na maswali mengi ambayo watu wengi wanayauliza. Wanauliza habari ya kufunga, wanauliza habari ya kukesha, wanauliza habari ya kutoa, habari ya michango, habari ya nini, habari ya kufa, habari ya ndoto. Wanazungumza vitu vingi. Sasa neno la Mungu ndio lililo na kifurushi au package ya majibu ya maswali yako hapa duniani. Mungu alichotupa, ametuandalia neno lake. Yeye kama yeye hawezi kuja akaongea na wewe, lakini ameweka habari au taarifa njema zinazokuhusu wewe. Wewe ukichagua habari njema inayokuhusu, Basi kile ambacho nakitarajia kitatendeka. Na kwa kuwa ni mpango wa Mungu, tuendelee kujifunza ili tupate maarifa, maana maarifa yanatoka kwa Mungu. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wewe je, unayo maarifa ya dunia au una hekima ya kidunia au una elimu ya dunia? Kuna watu ambao wanajivunia elimu zao, wanajivunia maarifa na hekima zao na akili walizonazo darasani. Lakini nguvu ya Mungu ambalo ni neno la Mungu, huwezi ukapata ufahamu wowote bila neno la Mungu, na huwezi kuwa na maarifa yaliyo sahihi kama sio neno la Mungu. Na ufahamu wako na akili yako haviwezi kuchanganua kile ambacho Mungu amesema. Nilikuwa nazungumza katika nukuu kwamba wasomi wengi ni wajinga kuliko ambao hawajasoma wanaomjua Mungu. Kama unamjua Mungu unaweza ukawa na maarifa zaidi kuliko mtu aliyesoma akaenda chuo kikuu. Wasomi wengi wanalala makaburini, wasomi wengi wanaenda kuvuliwa nguo, wanaogeshwa kwenye mabwawa, kwenye mito, hata baharini kule wanapelekwa, wanachanjwa na wanaingiziwa majini na roho zingine za kuwaua. Ndio maana unakuta hawampendi Mungu, wamejaza ujuzi, hekima na maarifa ya kibinadamu. Sasa leo tutaenda kujifunza nini maana ya kuota neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima. Unapoota, kuota kuna maana mbili. Kuna kuota kama moto na kuna kuota kama ndoto. Unapoliota neno la Mungu, maana yake unapata uzima utokanao na neno hilo. Unatakiwa kutembea karibu sana na Mungu, usitembee mbali na Mungu, maana neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Sasa hapa watu wengi watashangaa, Mungu anakaa mbinguni, sasa atakuwaje neno? Twende kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Tuanze na Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Unaona, neno ndiyo mwanzo aliyekuweko kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulikuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru ya watu yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ni nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuweko na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Naye neno alifanyika mwili. Naye neno alifanyika mwili. Alipofanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nafundisha kweli ya Mungu. Kwa nini ni kweli? Na kweli ni nini? Kweli ni Mungu au kweli ni neno la Mungu? Na niliweza kueleza mambo kadha wa kadha, nikaweza kuyachanganua, nikaonyesha kwamba watu walio na upole au walio wanyenyekevu, hao ndio wanaweza kumjua Mungu, na Mungu anawafundisha wapole njia yake, na siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo Mungu, kusudi la kukuumba kwako, alikuumba ili ugeuke kuwa neno, manake ulizaliwa kupitia neno. Alipotamka na tufanye mtu, ukafanyika kuwa mtu.
Kwa hiyo lile neno la Mungu la kukuumba bado linaishi, na ndio maana unaitwa mtu, na una sura ya Mungu na una mfano halisi wa Mungu. Usije ukajichanganya katika jambo lolote. Biblia inazungumza alikuja kwake, wala wale walio wake hawakuweza kumkubali au hawakuweza kumpokea kwa sababu hawakumjua. Na kwa sababu hawakumjua Mungu, waliendelea kumpinga Mungu kwa sababu ya kiburi na ugumu wa mioyo yao. Maana yake wao walijua kwamba wanajua neno. Biblia inasema anayedhani anajua kumbe hajui, na anayedhani kwamba amesimama ajiangalie asije akaanguka. Wanadamu watu na maneno ya kujifariji kupitia kwenye imani tulizozipokea kutokana na udhehebu au dini au mapokeo tuliyoyapokea, tukidhani kwamba tunampendeza Mungu katika yale tunayoyafanya. Mungu ametupa barua au kielelezo kilicho wazi ili tuweze kujua kila ambacho Mungu ametuandikia au ametuambia. Na watu hawa tunaona Mafarisayo na watu wa zamani walijazwa ujuzi na maandiko yalijaa ndani ya mioyo yao. Na Yesu aliwaita viongozi vipofu, wanafiki ambao wanatoa zaka za mnanaa na jira na bizari, lakini hawakuweza kutimiliza sheria iliyo ya uadilifu kulingana na jinsi Mungu alivyotaka wafanye mambo ya adili. Ulimwengu tunaoishi leo, watu wengi wanajifariji kwa sababu ya dini na imani walizozipokea au mapokeo walionayo au udhehebu walionao, wakidhani kwamba ndio Mungu anavyotaka waishi. Mungu ameainisha kila ambacho unatakiwa ukiishi wewe. Waangalie watu hawa ambao walikuwa ni Mafarisayo waliojaa elimu ya maandiko. Walikuwa watu wanaoyaelewa vizuri maandiko, na pia walikuwa ni watu wenye kuyaelewa sana zaidi maandiko kuliko mtu awaye yote aliyeishi chini ya jua. Walifahamu elimu ya Musa, walifahamu sheria za Musa na walitembea katika hizo, lakini walikuwa hawamjui Mungu aliyekuwa amewapa neno au maandiko hayo ili waweze kuyaishi, na hawakuweza kumtii Mungu aliyewapa neno. Kwa hiyo walitembea katika ujuzi wa maandiko. Watu wengi wanatembea katika ujuzi wa maandiko, lakini hawamjui Mungu aliyeleta neno. Na unatakiwa umjue Mungu ambaye ni neno, na usimpinge Mungu kwa sababu ya kiburi chako wala ugumu wa moyo wako. Na jambo hili linawapa watu wengi upofu ili wasiweze kuijua kweli ya Mungu. Na kwa sababu watu hawaijui kweli ya Mungu, hawezi kujua maana ya dhati au maana dhahiri ya neno la Mungu ambalo limekuja kumfunua Mungu ili tuweze kumuona na kumuishi huyo Mungu ambaye anataka tuishi. Na watu hao waliojazwa ujuzi na wa maandiko, Yesu aliwaita nyoka, wana wa majoka. Kwa hiyo tunaona kuna watu wengi ambao ni nyoka, wana wa majoka, kama alivyosema kwenye kitabu cha Mathayo 22, 23, 23, 33. Na Mungu anawapa wanyenyekevu ufahamu wa neno lake. Ili uweze kupata ufahamu wa neno la Mungu, lazima kwanza uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu ni jambo la maana sana. Upole ni jambo la maana sana. Maana Mungu anawafundisha watu wenye upole ambao wanapata ufahamu wa neno lake. Lakini wale waliojaa kiburi, waliojaa moyo mgumu, waliojikinai na ambao wanajihesabia haki kwamba wanajua, wana dini zao, wana imani zao, wana Mungu wao. Lakini Mungu ambaye tunajifunza asubuhi ya leo ni neno, aliyekuweko tangu awali na ndiye aliyekuwa mwanzo wa kila kitu, wa uumbaji wa kila kitu. Kwa hivyo Mungu huwapa wanyenyekevu ufahamu wa neno lake, na wale ambao wanamtii, wanamuogopa, wanamuhofu yeye, hujinyenyekeza mbele ya neno lake, sio mbele za Mungu. Huwezi kujinyenyekeza mbele za Mungu kama hujalikubali neno lake. Huwa napenda kusema hivi, Divine Radio mkurugenzi ni Mwemezi. Huwezi ukaingia Divine Radio ukafanya chochote kama mkurugenzi hajaridhia juu ya kile unachotaka kufanya. Mungu anasema hivi, huwezi kumtumia yeye kwa ajili ya manufaa yako au maslahi yako mpaka ujue kile alichoagiza neno lake. Ukilijua neno lake basi utamjua yeye na kila alichoagiza basi kitafanyika.
Kama tulivyosema kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 9 na Zaburi mstari wa 14. Nitasoma ili tusichelewe kwa sababu somo ni refu kidogo na ninataka nichanganue mambo mengi ili watu waweze kuelewa kile ambacho nimekijenga katika ujumbe wa ota neno la Mungu. Haleluya. Neno linasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 25 mstari wa 9 na mstari wa 11, 14. Wenye upole atawaongoza katika hukumu na wenye upole atawafundisha njia zake. Ukienda mstari wa 10, njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamee uovu wangu, maana ni mwingi. Ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia aliyoichagua? Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawafundisha, atawajulisha agano lake. Ujumbe huu niliupokea siku ya tarehe 1 wakati mwaka huu unaanza, nikiwa kwenye mkesha, kwamba siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Agano lake ni neno lake, na siri ya Bwana ni neno lake ambalo limefungwa. Ndio maana ya siri ya Bwana iko kwa wamchao. Biblia unayoiona hii ina mambo mengi, inahitaji uchanganuzi mkubwa kupitia Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ya siri ya Bwana iko kwa wamchao. Biblia hii usipoweza kuisoma vizuri inabaki kuwa ni fumbo. Kuna dini zingine nasema hili ni fumbo la imani. Sio fumbo la imani, ni siri ambayo iko kwa wale wanaomcha. Wamchao, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Huwezi kuijua siri kama una maarifa. Huwezi kufunuliwa kama una Roho wa Mungu aliyeliandika hili neno, aliyeandika hii barua, aliyeandika hiki huu ujumbe wa habari njema kwa wale wanaotaka kuishi. Na Biblia inasema njia za Bwana ziko kwa wamchao. Mungu anatufundisha njia zake. Mungu anatufundisha mapenzi yake, ndiyo njia zake. Kwa hivyo nitakufundisha ili uweze kujipatia faida. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu, yale wamchao. Siri, siri. Gundua, jana nilisema katika mahubiri yote kweli ya Mungu inaleta mabadiliko, lakini ujumbe ulikuwa unagusa nini? Siri ya Bwana iko kwa wamchao. Kama wewe haumchi Mungu, hiyo siri huwezi kuijua, na watu wengi hawaijui siri. Ndio maana mimi nikianza kufundisha watu huchanganyikiwa, huanza kujiuliza huyu anaongea nini? Ninaongea siri nilizofunuliwa, na siendi nje ya siri hizo, wala siendi nje ya neno hilo. Nazungumza habari njema iliyoandikwa kwa ajili yako. Maana wewe kama uko tayari kuijua kweli ya Mungu, basi itakuletea mabadiliko ya fikra na mtazamo wako ulionao juu ya kile unachokiamini. Mpendwa, vile vitu tunavyoviamini au tunavyoviabudu au tunavyovitumia kwenye ibada sivyo vile ambavyo Mungu amesema tuvitumie. Mungu anataka tulitumie neno lake, maanake analituma neno lake liweze kutimiza mapenzi yake. Tunaona maneno matatu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Pili, maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana. Tatu, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Na ukiendelea mbele, jambo la nne, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Unaona, kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Huwezi kuwa na hekima, huwezi kuwa na ufahamu, ni lazima umjue mtakatifu. Na huyo mtakatifu ni nani? Neno. Neno ni takatifu. Mungu ni mtakatifu kama lilivyo neno lake. Ndio maana neno lake haligusiki. Utakatifu ni kutogusika, kutokaribiwa na kitu chochote kilicho kichafu.
Mungu ni mtakatifu kwa sababu neno lake ni takatifu, ndio maana neno lake lina nguvu tena lina uhai. Ukienda kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Nitasoma hapo Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Angalia, neno kama linaweza kugawanya nafsi na roho, likagawanya viungo na mafuta yaliyomo ndani ya mtu, tena linaweza kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu awaye yote. Kwa hiyo neno ni Mungu. Neno sio maandiko. Maandiko haya yamewekwa kwenye kitabu, lakini Mungu anapozungumzia habari ya neno lake lililo hai, maanake linaweza likageuza maisha yako, linaweza likabadilisha mtazamo na fikra ulizonazo juu ya Mungu. Na tunaona ndio sababu iliyomfanya Yesu aweze kuzungumza maneno kadha wa kadha alipokuwa akifundisha kwenye mahubiri ya mlimani. Anasema kwenye ile Mathayo 11 mstari wa 25, na ukiendelea mbele utaona maneno yaliyofuatia wakati Yesu anamshukuru Mungu. Anasema, nakushukuru Baba wa Bwana, Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima. Kwa hiyo mambo haya wamefichwa wenye hekima, wanaojihesabia haki, wanasema wana dini zao, wana imani zao, wamezaliwa na dini za baba zao. Kumbe Mungu aliwaficha. Yawezekana hata ndugu ukawa umefichwa siri hii. Ndio maana inaitwa siri iko kwa wamchao. Kwa sababu ya kujihesabia haki, Mungu amekuficha ili uweze kufunuliwa, ili isiwe siri iliyofichika, bali ni siri iliyo wazi kwa wale wanaomcha. Chanzo cha maarifa ni kumcha Bwana, chanzo cha hekima ni kumcha Bwana, chanzo cha kupata ufahamu ni kumjua Mtakatifu ambaye ni neno lake, ambaye ni neno. Anasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Watoto wachanga ni wapi? Ni wale wanaoamini bila hata kushika chochote, bila kuonyeshwa chochote, picha au mfano wa kitu, ili mradi wanaamini kwamba walichoambiwa. Mtoto akiambiwa baba yako ana nguvu hata kama hana mikono, ataiona mikono. Mtoto akiambiwa baba yako ana miguu, hata kama hana miguu ataamini. Ndio watoto wachanga wanyonyao. Mungu ameweka siri zake akawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Unaona, kwa kuwa ndivyo ilivyompendeza Mungu mbele zake, ili awafunulie wale wenye imani, wanaomcha, ambao wako tayari kumwogopa, kumtii na kuyafanya mapenzi yake. Ukiendelea ule mstari wa 26 anasema, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Amekabidhiwa vyote, yani neno amekabidhiwa vyote na Baba yake ambaye ni Yesu. Wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Ndio maana leo wewe umefunuliwa siri hii, kwa sababu mwana anapenda kukufunulia, kwa kuwa Baba amemfunua mwana, na mwana akamfunua Baba, na Baba akamfunua mwana ndani ya watu, na watu wakapata kumjua mwana kwamba ni sawasawa na Baba yake, ambalo ni neno lake lililokuja kutimiza mapenzi yake. Na tunaona hapa mstari wa 28 Yesu mwenyewe anasema, njoni kwangu ninyi nyote. Wote twende kwa neno, na ndio maana tunahitaji kujinyenyekeza mbele ya neno. Neno lina nguvu zaidi kuliko hata hiyo unayofikiria, dini yako, kuliko hata imani ulionayo. Neno, sema neno. Leo nataka nikufundishe mambo haya yote hayategemei elimu ya kibinadamu ulionayo. Ijapokuwa elimu inaweza ikakusaidia katika mambo mbalimbali ya kimaisha, Jinsi ya kusoma hata neno la Mungu, na hata akili yako ya kibinadamu haiwezi kuchanganua neno la Mungu au likakupa ufahamu mpaka inategemea unyenyekevu wako juu ya lile neno lililonenwa. Mahusiano yako ya kumtegemea Mungu. Watu wengi hawapendi kumtegemea Mungu. Labda nizungumze hivi. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja asubuhi nzuri hapa leo. Nikasema hivi, kama wewe ni mfanyabiashara, usikimbizane na pesa na wala usiwe na motive au ule msukumo au ule concept ya kupata fedha. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uliwaze zaidi ni kutoa huduma, kwa sababu Mungu amekuweka ili uwahudumie watu, uwape watu vile wanavyovihitaji, na unakuwa unamtumikia Mungu kwa namna moja ama nyingine. Watu wanafikiri kumtumikia Mungu ni kuwa wachungaji wa kuvaa majoa au mapadri au masista. La hasha, au mashehe. Kumtumikia Mungu ni nafasi yoyote ile uliopo. Unaweza ukawa rais wa nchi ukamtumikia Mungu, ukawa waziri ukamtumikia Mungu, ukawa mbunge ukamtumikia Mungu, ukawa mwanajeshi ukamtumikia Mungu, ukawa polisi ukamtumikia Mungu, ukawa mwalimu ukamtumikia Mungu, kwa sababu unatoa huduma inayowasaidia watu au inayowawezesha watu kuishi. Na nikasema hivi, anza na Mungu kwanza. Anza na Mungu kwanza, umpe kipaumbele. Mungu ndio mwenye watu. Usishughulike na watu, shughulika na Mungu. Kimbizana na Mungu, msikilize Mungu, mtii Mungu mwenye watu. Hilo ndio neno sasa ninataka nikufunulie asubuhi ya leo, wewe mtoto mchanga unayenisikiliza. Watu wanashughulika na vitu badala ya kushughulika na Mungu mwenye watu. Sasa ngoja nikwambie concept yangu. Unaposhughulika na Mungu au unaposhughulika na mambo ya Mungu, Mungu ana watu. Maana yake mwenye watu ni Mungu, sio vitu. Sasa kama unashughulika na vitu au unashughulika na watu, maana yake utakosea na utavikosa vyote. Utamkosa Mungu, utawakosa watu, utazikosa na fedha. Kwa hiyo ukishashughulika na Mungu au mambo ya Mungu na ukajua kwamba Mungu amekupa huduma hiyo, ukawa mwaminifu katika hiyo huduma ya Mungu aliyokupa, basi Mungu atakupa watu utakaowahudumia. Na hao watu watakuja na vitu, hawatakuja na mikono mitupu. Sisi watu na maombi ya kuombea watu ili Mungu ainue watu ambao ni sahihi kwa ajili ya maisha yetu. Na tunapomwomba Mungu ili atupe watu, maana yake hao watu hawatakuja mikono mitupu, watakuwa na vitu. Kama mimi Mwemezi nilivyokuja Kahama, sikuja mikono mitupu, nilikuja na vitu. Baadhi yenu hamjui Mungu. Watu wengi hatumjui Mungu. Kwa nini hawamjui Mungu? Ni aibu kubwa sana kwetu kama hatuwezi kuamka tukajitia nguvu tukaanza kutenda sawasawa na Mungu alivyoagiza. Watafsiri wa Swahili Union Vision inasema tumieni akili, na jana nilijaribu kufafanua hapo. Kutumia akili kwenye neno la Mungu haimaanishi kwamba utumie hizo akili zako za darasani au ulizozaliwa nazo. Anasema amkeni muanze kuishi vema. Usitumie akili. Amkeni katika haki. Ni nini kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako na kwa ajili ya watu? Tunaona Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto ya kuwa ijapokuwa wao wanao ujuzi, wana maarifa, lakini baadhi yao hawamjui Mungu kama ipasavyo, na mienendo yao haipo sawa mbele za huyo Mungu wanayedhani kwamba wanamtumikia. Wana maarifa, wana ujuzi ambao sio mzuri ikiwa hauwezi kubadilisha maisha yako na namna ya mienendo yako na tabia zako. Ikiwa tabia yako haiwezi kuwa thabiti mbele za Mungu, haizingatii neno la Mungu linavyosema pamoja na tabia yake, basi maarifa yote ulionayo ni bure na hayana maana yoyote. Ulienda chuo cha Biblia ndiyo, ulienda seminari ndiyo, lakini je, Una tabia ya Mungu? Je, unajinyenyekeza mbele za Mungu? Neno la Mungu aliko pale ili kuweza kutuinua sisi, kutufanya tuwe na kiburi juu ya kila ambacho tunakijua. Neno la Mungu haliwezi kumfanya mtu awe na kiburi, haliwezi kumfanya mtu ajiinue, haliwezi kumfanya mtu aonekane bora kuliko Mungu ambaye amemfanya. Wala halipo pale lile neno la Mungu kutujaza kichwa chetu maarifa mengi. Hii pata ufahamu haina maana kwamba ujae maarifa mengi. Na jana nilikuwa nawaambia, shika neno moja, usijaze vitu kichwani. Neno la Mungu haliwezi kukaa kichwani. Ukisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, anasema na mjaze neno la Kristo na likae kwa wingi moyoni mwenu. Yaani tujaze neno la Kristo kwa wingi moyoni mwetu, sio kwenye vichwa, sio kwenye akili. Neno la Mungu liko pale ili liweze kutuongoza mioyo yetu na kutuweza kutufanya tumuelekee Mungu maisha yetu yote. Nataka labda nikuulize swali ambalo linaweza likakukanganya. Hivi kwa nini unatafuta fedha? Swali, kwa nini unatafuta fedha? Na ukishapata fedha unafanya nini? Anasema nitajengea nyumba, nitasomesha watoto, nitamtunza mke wangu na watoto na familia. Sawa, ni vizuri kabisa. Je, utakapokuwa umekufa, hao unaowatafutia fedha watakuwa wanatunzwa na nani? Swali la pili. Watakuwa wanatunzwa na nani? Je, nyumba uliyosema ni ya kwako itakuwa ni ya nani baada ya wewe kufa? Na hao watoto unaosema ni wa kwako baada ya kufa watakuwa wa nani? Ngoro wanaweza wakawa nani? Na hivyo vitu vinabaki kuwa vya nani?
Ah.
Familia ya nani uliokuwa unaitafutia fedha?
Mm.
Na hivyo vitu uliovipata ni vya nani?
Wakati huo mtu haupo tena, ushaondoka.
Haupo, ulishaondoka. Sawa?
Mm.
Sasa ni vya nani? Si ulikuwa unatafuta ni vyako?
Mm.
Kwa nini umeondoka wakati ni vya kwako? Kwa nini umeviacha?
Na pale hata kama ukiondoka hivyo vitafuta maana katika ulioachia hawatajua umuhimu wa vile vitu, hata uchungu hatakuwa navyo.
Hawatakuwa navyo.
Eh.
Watavitumia na ikiwezekana wanaweza kauza.
Kauza tu
Kinachobaki pale ni nini? Wewe umekufa, vitu vimebaki, wameviuza. Familia imegawanyika.
na familia ishatengana tena.
Wako mahakamani saizi wanadai mali za urithi, wako mahakamani. Na baadaye watakapogawanya, kitu gani kinachobakia hapo?
Mm. Ukishagawanyika pale, maana hakuna tena cha maana kilichopo.
Ulitafuta kwa gharama zote, pengine ulidhulumu, uliua watu, ukaiba, ukafanya utapeli na ulaghai, ukarundika vitu ukaviweka hapo.
Mm.
Sawa?
Mm.
Baada ya hapo Mungu anakuchukua. Akisha kuchukua vitu vinabaki vya nani? Swali. Mke wako anabaki wa nani? Watoto wanabaki wa nani? Na nyumba na hizo mali zinabaki za nani? Swali. Nataka mje mnijibu kwa message. Mnijibu kwa message nijue kama mnajua neno la Mungu linasema nini juu ya mtu. Sasa umekufa. Biblia inasema mwanadamu akifa hana kumbukumbu lake tena duniani.
Mm.
Yaani kama mtu, ila kitakachobaki ni historia ya yale aliyoyafanya. Lakini mtu anakuwa hana kumbukumbu kama nimekutana na Mwemezi barabarani, hayupo wala huwezi kumuona tena. Ndio maana hakuna kumbukumbu lao tena duniani. Sasa nirudi kwenye argument yangu ya ujumbe. Twende tukasome kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Tuone jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza likakuongoza uelekee kwa Mungu na kuweza kuifunua tabia ya Mungu kwenye maisha yako na kuweza kukubadilisha wewe upate kuwa na tabia ya Mungu. Ndio maana ya kuota neno la Mungu. Sasa kwa sababu ujumbe nimeanzia mbali nikirejea yale ambayo jana niliweza kuyafundisha, lakini nitakuweka vizuri na utaelewa kile nilichokuwa nikidhamiria kukijenga. Mtume Petro anaandika hivi: Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizi au kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mstari wa 5. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu na ndugu na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Mwisho katika mambo yote ni upendo wa Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anatuagizia kwamba tuishindanie imani. Ukisoma waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kuishindania imani tuliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Maarifa ya kweli ya Mungu na tabia ya Mungu au ya kiungu haina majivuno ndani yake. Lakini hekima itokayo juu, kama alivyosema Mtume Yakobo pale kile kitabu cha sura ya 3 mstari wa 17, anasema lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani, tena ni ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema. Pepo wanaweza wakapandikizwa kupitia watu usiowafahamu au unaowafahamu. Na unaweza ukapandikiziwa roho ya uhitaji, ukawa unatumia kila kitu unachokipata, na ukawa na matumaini makubwa au ukawa na uhakika mkubwa wa kupata kingine kesho, na mwisho wa mwezi unaotarajia kupata mshahara, matokeo yake unaishia kwenye aibu kubwa. Kuna mwingine anakopa, anajua mwisho wa mwezi anamwahidi, si huwa tunapokeaga tarehe 1, tunapokeaga tarehe 30. Tarehe 30 inafika, mshahara hujatoka. Mwisho unaingia kwenye aibu, kile ulichokitegemea kinakuwa kinyume. Hizo ni roho za kuchelewesha na zinaweza zikaingia, hii roho ya uhitaji, roho ya kupandikiziwa roho kwenye maisha yako. Tatu, mashetani wanaweza wakashikilia karama yako. Kwa nini wanaishikilia? Wanaweza wakashikilia elimu yako mpaka unazeeka, ndipo unaanza kushtuka, kumbe nimesoma, kumbe nahitaji nitumie kile nilicho nacho. Kuna pasta mmoja Mgana yuko Uingereza, ana kanisa lake. Yeye mafundisho yake yanaitwa utilize your common sense. Yaani wewe utumie kile ulichonacho ambacho Mungu amekupa, sio usubiri kilichoko nje. Tumia kile ulichonacho. Kwa hiyo shetani anaweza akashikilia karama yako, akashikilia elimu yako mpaka unazeeka. Unaweza ukajikuta unachagua kazi, unachambua kazi kama karanga, kila kazi mbaya, kazi mbaya, kumbe ndio unazeeka hivyo. Mwanamke mbaya, mwanaume mbaya, kumbe ndio unazeeka hivyo. Shetani anaweza akashikilia kila fursa ya ajira unayoiona ilingani na kiwango chako cha elimu. Jana tulisikia kijana anashuhudia, akasema alienda kuomba kazi ya kuosha vyombo
Kwa watu.
kwa mtu amesoma mpaka form 4. Alishinda kwenda form 5 akakosa wa kumsomesha. Kwa hiyo ameenda kufanya kazi.
ya kuosha magari. Umeona? Ni roho ya kuchelewesha hiyo. Roho ya kufanyaje?
Chelewesha.
Chelewesha. Aliponisikia redioni yale zile nukuu na ule ushuhuda, akasema mimi leo naenda kanisani. Sasa nilisikia usiku na asubuhi kanisikia, kaja na akashuhudia alivyosikia na akaokoka. Kuanzia jana, maana yake ametengeneza mwanzo mpya wa maisha yake tayari.
Kweli.
Kwa hiyo tunaona mashetani hushikilia karama za watu, hushikilia elimu za watu mpaka wanazeeka, wanachagua chagua, hushikilia wanaume, wanawake wasioe, wasiolewe, wanachambua kama karanga. Fursa mbalimbali zinazokuja kwao hazilingani na kiwango cha elimu walichonacho. Wanajitahidi sana kujielimisha sana katika maisha yao, lakini mwisho wa siku wanapoomba kazi, mazingira yanawaambia elimu yako iko juu. Kwa nini usingesoma elimu ya kati ili ukapata ajira mahali popote? Unaweza ukauza duka, unaweza ukauza hata matunda pamoja na elimu yako. Kuna binti mmoja Mchaga yuko Mwanza pale, alisoma Marekani, ana degree nzuri kabisa. Alipotoka Marekani alitarajia angepata ajira hapa Tanzania, lakini yule binti alikuwa na akili. Alianza kufanya kazi ya mama ntilie, kupika makande tu, ni kubadilisha mfumo wa makande yale. Ukipeleka ofisini ukaambia muonje makande yangu, wakaonja yale makande, hawakuweza kula wali na pilau.
Uko naagiza makande.
Wanaagiza makande yule msomi mwenye degree, na akaanza kujitangaza kwenye Facebook, ajitangaza kwenye YouTube. Leo ni famous, ana hoteli kubwa. Lakini alianza kupika kama mama ntilie, makande tu. Mimi hapo wanawaambia wakina mama, ni lazima uweze kujifunza namna ya kutengeneza mazingira yako mwenyewe ya fikra. Uwe paparian, yani uweze kufikiri kile unachokifikiri na kuweza kukifanya kwa sababu unakiamini na kinaweza kikaleta matokeo. Makande, watu wanadharau makande. Mimi hapa nikikupikia makande, mimi hapa nikipika makande Mwemezi, huwezi kula huo ugali unaokula. Kwa sababu najua vitu gani niviweke, vionjo gani niweke, spice gani niweke kwenye yale makande, nyama gani niisage niiweke mle ndani. Nilikwambia kula kande hizi, hutakula. Mimi ninakwambia chakula hicho unachokula, maugali haya hayana kitu, lakini kande nikizipika mimi, ay. Hey. Acha kabisa. Unajua ni nini kile unachokifikiri na kile unachoamini kwamba kinaweza kikaleta matokeo. Mpendwa, kupata kwa kuchelewa sio jambo jema. Bwana anataka upate vitu ulivyomuomba sasa, na ndio maana anatuambia tuombe ili tupewe. Hajasema mungojee mpaka mzeeke atawapa uzeeni. Mungu ni Mungu wa kutimiza ahadi zake kwa watu wake wanaomuomba kwa imani. Hata hivyo, ingawa tunataka tupate kwa wakati, maombi yetu na kitu tunachokiomba kinachelewa kupatikana. Kwa nini tunaomba tunachelewa? Angalia wa Galatia. Mtume Paulo anawaambia hata ulipofika au ulipowadia wakati mtimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Ulipofika wakati mtimilifu. Mungu hufanya kazi kwa wakati wa utimilifu. Upo uwezekano wa kuahidiwa jambo na Mungu na ukalipata kwa kuchelewa au usilipate kabisa. Kwa nini? Ni kutokana na kuwepo kwa watu waovu ambao wanaweza wakalizuia jambo hilo. Mungu anatoa kwa wakati mtimilifu, lakini wako watu wanaoweza kulizuia. Ndio maana nimetaja watu ambao wanaweza wakakuzuia: wachungaji, wazazi wako, ndugu, marafiki. Tunamsoma Joshua na Caleb kwenye kitabu cha Joshua sura 15 mstari wa kwanza na mstari wa 5 hadi 15. Tunawaona hawa ndugu Caleb na Joshua ndio pekee waliosimamia imani yao Wakisema Bwana anaweza kutuvusha salama Israeli yote kwenda nchi ya ahadi. Ingawa wale wapelelezi wengine 10 waliwakatisha tamaa wana wa Israeli, lakini katika Mungu unaweza ukapenya ukapita katikati yao. Ndio maana ya upenyo na breakthrough ni kupita katikati ya yale ambayo unaona yanakuzuia, kuhakikisha unajitahidi unapita. Kama ni kupita katikati ya miguu, kama ni kuruka juu, kama ni kupita pembeni, vyovyote, ili mradi ufikie malengo yako, usichelewe. Demokrasia inasema wengi wape, lakini kwa Mungu hakuna wengi wape, bali wale wenye imani kwa Yesu huweza kushinda roho za kucheleweshwa, roho za kuzuiwa na kadhalika katika jina la Yesu, ili mradi tu muamini Yesu. Hakuna kwamba wengi wape, hakuna mtu anayekwenda na mwenzake. Kila mtu anazaliwa peke yake na siku anakufa peke yake. Huwezi ukasema lazima tuambatane na mke wangu, tuwe tunapeana ushauri, kila anachoamua na mimi ndicho hicho hicho. Hamna. Hakuna uniform. Kila mtu ana akili yake, ana mawazo yake, anatumia kile alichopewa na Mungu kama rasilimali au potential au resources. Kwa hiyo tunaona Mungu amekaa ndani ya Joshua ili awavushe watu wa Israeli na waweze kuingia kwenye nchi ya ahadi. Katika wale walioanza safari kuelekea Kanani walikuwa zaidi ya milioni 6, lakini waliingia watu wachache walioanza safari na waliozaliwa kule Misri walikuwa ni watu milioni 6. Na walipofika jangwani watu wote milioni 6 wakafa, wakabaki Joshua na Caleb. Kwa nini watu wawili ndio waliofanikiwa kuingia katika nchi ya Kanani na wale wengine hawakuingia? Kwa sababu gani? Wengine walioingia Kanani ni wale tu waliozaliwa njiani kwenye jangwa la Sini na katika mlima Horeb. Mji wa Hebroni ambao kabla ya kwanza uliitwa Kiriatharaba. Vita ilikoma tu pale Kalebu alipopewa huo mji kuutawala. Maana yake katika urithi Kalebu alipewa huo mji wa Horebu. Ahadi ya Mungu kwa Kalebu ilitimia baada ya miaka 45. Angalia, Kalebu alichelewa kupewa cha kwake. Alikuwa ameshapitiliza umri, baada ya miaka 45 ndio anapewa. Ahadi ya Bwana ilikuwa ni kamilifu kwake. Wapo watu ambao walimsubiria Bwana kwa kipindi kifupi tu, papo kwa papo wakakata tamaa, wakarudi nyuma na hawakuweza kukumbuka kwamba Mungu yupo. Ndio maana nimekuambia mambo ya kufanya, kuliitia jina la Bwana na pia kubomoa misingi ya chanzo chako na misingi ya familia yako. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, kila alichokiahidi atakitimiza kwako.